Ni ahadi ambayo tumewekeana na michezo hapa Azam TV kila ifikapo siku na wasaa kama waleo kukutana katika kipindi cha Viwanjani, lengo ikiwa ni kuweza kujuzana yale yote ya kimichezo, lakini pia kupata uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumekuandalia kwa siku husika. Kwa siku ya leo nahodha wako katika hili mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nikiwa sambamba kabisa na wachambuzi wangu Michael Johnson Nguli sambamba na Ali Kamwe. Mambo vipi ese?
Safi kabisa ndugu yangu.
Wiki imekwenda kwenda vipi?
Alhamdulillah, wiki imekwenda vizuri. Tulipata michezo ya ligi hapa katikati ya wiki, kwa hiyo sisi wapenzi wa mpira wiki imekwenda vizuri kabisa.
Mbeleni mwa hii wiki ambayo imekwisha, unaona kuna kipi ambacho kitakufanya useme kwamba wiki imekwisha mujaraba?
Sisi watu wa mpira, unajua mpira tunapenda mpira, tunapenda na michezo mingine, lakini mpira ndo kwanza. Kwa hiyo tunaangalia pia ligi kuu imepita, tumeona matokeo yaliyojitokeza, lakini pia kuna mchezo wa weekend wa kombe la shirikisho, ndio mchezo ambao tunausubiri, labda pengine tuone wawakilishi wa nchi wanafanya nini katika jimbo la CCM Kirumba kule Mwanza.
Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yanatufanya na michezo kuwa na wiki nzuri ambayo inafaa kusimuliwa kuwa wiki nzuri. Karibu sana katika mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na miongoni mwayo ni kwenda kuangalia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mtoano kati ya Yanga ambao wanawakaribisha Pyramids FC kutoka kule nchini Misri. Ni mchezo ambao wa kutafuta hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo ambao unakwenda kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza siku ya Oktoba 27. Lakini pia ukiacha na hayo, tutakwenda kuangalia kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa michezo ambayo imechezwa juma hili, lakini ile ambayo tunatarajia kwamba inakwenda kuchezwa katika weekend hii na juma lijalo. Lakini pia tutakwenda kuangalia kwa kina kidogo kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa wiki pasi na shaka, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam Football Club. Mimi ni Ngoda, wenzangu ni Kamwe sambamba na Michael Johnson. Na moja kwa moja tuanze na kuangalia Yanga na Pyramids, moja kati ya michezo ambayo watu wamekuwa wakisubiria kwa shauku kubwa sana wanapoiangalia Yanga na matumaini ya Watanzania kuiona Yanga ikiwa inatinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sehemu kubwa ya mjadala imekuwa ni mchezo kupelekwa CCM Kirumba. Unadhani hii inaweza kuiathiri vipi game hii ama inaweza kuisaidiaje Yanga kuelekea mchezo huu dhidi ya Pyramids? Ale
Kwanza Yanga Afrika wenyewe kupitia uongozi wao, sababu ya msingi ambao wameitoa kwa nini walihamisha game, kwa sababu lazima uangalie wao kama timu, kwa nini walipeleka game CCM Kirumba na si katika uwanja wa Taifa ambako imezoeleka. Wao kama timu wanasema hii ni timu ya wananchi kama ambavyo wanasema, na wanafahamu michuano ya kimataifa, waliomba pia uwanja CCM Kirumba. Kwa hiyo kila mshabiki wa Yanga katika kila pembe ya nchi ambayo yuko ana haki ya kuiona timu yake ikicheza. Kwa hiyo wakaona kwa wakati huu ambako wanapata mchezo wa kimataifa dhidi ya Pyramids, walifikiria kwenda kupeleka Mwanza ili angalau washabiki wa Yanga ambao kanda ya Ziwa waweze na wao kuenjoy kuona mpira wa karibu na kuiona timu yao ya Yanga ikicheza michezo ya kimataifa katika ardhi ya Mwanza. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo ukiitazama haihusishi masuala ya kiufundi, haihusishi masuala ya mbinu, inahusisha club, yani connection ya club na mashabiki wake, yani club viongozi kujali mashabiki ambao wako jijini Mwanza. Kwa hiyo ukiuliza sasa inakwenda kuathiri vipi kwenye pitch, hapa ndiko ambako Yanga Afrika hawakuzungumza kwamba kwa nini kupeleka Mwanza labda hapa naweza kupata athari yote, kwa maana kama pitch ya Mwanza, mazingira ya uwanja hawajauzoea pia Yanga wenyewe kutumia uwanja CCM Kirumba. Kwa hiyo hiyo sababu hiyo haikutajwa. Lakini sasa kuja kutazama uhalisia wenyewe ulivyo, Pyramids sidhani kama wanaweza kuathirika 100% na mazingira ya uwanja wa CCM Kirumba, kwa sababu wameonyesha katika michezo ya awali kabla ya kufika hapa kwenye playoff. Kuna mchezo walicheza na timu kutoka Congo Brazzaville. Walikwenda away na wakashinda, na uwanja nafikiri ulikuwa na mazingira, ule uwanja wa Brazzaville ulikuwa na mazingira mabovu pengine kuliko CCM Kirumba, lakini waliweza kumanage pale, wakacheza vizuri, wakapata matokeo.
CCM Kirumba
Kwa hiyo 1-0, yes.
1-0.
Kwa hiyo kwa Pyramids pitch sidhani kama itaenda kuwaathiri, lakini kwa Yanga pia CCM Kirumba ni uwanja ambao wamekuwa wakiuchezea angalau kwa msimu. Kuna baadhi ya mechi wanapata pale wakicheza na Alliance, wakicheza na Mbao, Kwa hiyo ni uwanja pia na Yanga wamezoea kuutumia kwenye ligi.
Na msimu uliopita kwenye kipindi ambacho uwanja wa Taifa ulikuwa umefungwa kwa ajili ya michezo ya kimataifa, Yanga walihamishia kambi Mwanza na wakacheza michezo mingi tu ya ligi katika uwanja wa CCM Kirumba na kupata ushindi pia.
Yes.
Nakumbuka moja kati ya michezo ambayo kulikuwa kuna matokeo ya mabao mengi ilikuwa ni mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar ambao walishinda kwa mabao 3-2.
Kabisa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kwa timu zote mbili, kuchezwa Dar es Salaam au kuchezwa Mwanza, hakuna athari yoyote ya nje ya uwanja ambayo hizi timu mbili inaweza ikapata. Pyramids wana uzoefu wa kucheza viwanja vya namna hiyo na wanafanya vizuri. Yanga wana uzoefu wa kucheza CCM Kirumba, michezo ya ligi na michezo pia ya kimashindano ya Afrika. Kwa hiyo hapana athari ya moja kwa moja wanasema ya kiufundi ambayo nje ya uwanja klabu yote inaweza ikaja kulia kulingana na maandalizi ya uwanja. Lakini kitu pekee kinachotazama sasa hivi ni ubora wa timu zote mbili, ubora wa Pyramids pale kwenye pitch na ubora wa Yanga pale kwenye pitch. Mbinu za walimu, quality ya wachezaji ndio vitu vya msingi ambavyo vinakwenda kuisemea kwa vizuri picha halisi ya hii game, ukiachana na sababu za nje ya uwanja ambazo wengi wanazizungumza kwa sasa hivi.
Moja kati ya vitu ambavyo watu pia wamekuwa wakipata navyo hofu ni uwezo wa Yanga kufunga mabao katika msimu huu. Na hata ukiangalia katika michezo ambayo wamekucheza mpaka hivi sasa, mchezo ambao wamefanikiwa kufunga bao zaidi ya moja ni mchezo dhidi ya Polisi ambao ulimalizika kwa sare ya 3-3. Ni mchezo ambao walifunga mabao matatu lakini pia waliruhusu mabao matatu. Kwa kiasi gani kubadili huu upepo kunahitajika kwa Yanga katika mchezo huu dhidi ya Pyramids?
Ukiangalia jinsi ambavyo Yanga wanacheza, jinsi ambavyo Yanga wanatengeneza nafasi na matumizi yake, unaona bado kuna changamoto, lakini unaweza ukasema kwa sababu ya ukubwa wa Yanga, kwa sababu ni timu ambayo ina pressure, isipopata matokeo watu huwa wanazungumza vile wanavyoweza kuzungumza, lakini watu wanasahau kwamba takriban 70% ya kikosi cha Yanga kimebadilika. Kwa hiyo mwalimu kweli ni benchi la ufundi ni lile lile, lakini wale ambao wanafanya kazi ya mwisho kuweza kuipa timu matokeo, maana yake ni kwamba wamebadilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unaona pia kwa bahati mbaya Moringa hata kuwepo, bado hajakamilisha vibali vya kwenda kucheza. Lakini pia unaona pia baadhi ya wachezaji wameingia kwenye timu. Ukimuondoa Moringa, mshambuliaji gani mwingine pia unaweza kumuona yuko pale. Balinya anaonekana kama bado hajaingia vizuri kwenye mfumo kwa sababu ya mabadiliko ya kikosi. Kwa hiyo bado kuna changamoto kwao. Umehitaji mechi ya Polisi ndio ilikuwa mechi ambayo walifunga goli 3 walau. Tuliwaona pia mechi dhidi ya Coast walifunga goli moja, goli ambalo unaona pia hata kidogo lileta kulikuwa kuna sintofahamu kama ni goli ama sio goli. Kwa hiyo inaonyesha kabisa bado maeneo ya bado nafasi ambazo walitakiwa watengeneze, nafasi ambazo zinatengenezwa zimekuwa bado hazitumiki. Wanakwenda kucheza Kirumba, uwanja ambao kwa namna moja ama nyingine unajua mtu anaweza kasema kwamba kwenda kucheza Kirumba, Pyramid pengine ndio wanaweza wakaathirika kuliko Yanga. Lakini mimi naamini uwanja na unaona pia Kirumba sasa hivi kuna Mwanza sasa hivi kuna hali ya hewa ambayo ni ya mvua mvua. Kwa hiyo ile inakuta mnapata shida wote, kwa maana kwamba wageni watapata wakati mgumu, nyie wenyeji pia mtapata wakati mgumu, kwa sababu hakuna uwanja ambao unaweza kusema huu uwanja sisi tumeuzoea unaweza ukatusaidia vitu kama. Kwa hiyo kama alivyoeleza Ally Kamwe, ameeleza vitu vizuri sana, kwa maana kwamba zilikuwa ni sababu tu za klabu, lakini ukiangalia mwenendo wa klabu kiukweli bado kuna changamoto. Labda pengine wanaweza wakaja na approach tofauti kwa sababu ya aina ya mchezo, kwa sababu wanajua kabisa huu ni mchezo mgumu, huu ni mchezo muhimu kwa klabu, lakini kwa taifa pia, kwa sababu wao pia ndio wawakilishi pekee waliobaki, pengine wanaweza wakaja na nguvu zaidi. Lakini ukiangalia hata mgawanyo wa ufungaji, juzi naona amefunga Ulikob. Kweli alifunga kwa sababu ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi pekee ambayo aliweza kuipa nafasi baada ya nafasi nyingi kupatikana wakashindwa kutumia, lakini wakaja wakapata ushindi. Labda pengine tulishindwa kuzungumza mapungufu ya Yanga kwenye eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji, kwa sababu walifunga. Unajua timu ikifunga ishaondoka na point 3, kila mtu anasahau kwamba nini kilitokea, changamoto gani zilikuwepo kwenye klabu, kila mtu anakuwa hazungumzi tena kuhusiana hiyo, anazungumzia ushindi. Kwa hiyo unaona bado kuna shida kikweli, bado kuna shida kwenye klabu ya Yanga, hasa kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia, ingawa kama nilivyosema awali kwamba inawezekana aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza wakaja na nguvu zaidi, na hasa baada ya kushinda dhidi ya Mbao.
Okay, michezo ya msimu huu ambayo Yanga wamecheza, miongoni mwao ni mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Township Rollers, na huu ulikuwa ni mchezo wa kimataifa ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini pia wakaenda ugenini na kwenda kushinda bao 1-0 dhidi ya Rollers. Na baada ya hapo waliporejea nchini ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambao walicheza na kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa ligi ya VPL kwa msimu huu 2019 2020. Mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa nyumbani tena wa kimataifa kwa maana ya Mchezo wao dhidi ya Zesco na ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na walipokwenda ugenini kule nchini Zambia walikwenda kupoteza kwa bao 2-1, kitu ambacho kiliwaondosha katika ligi ya mabingwa na kuja kuwaleta katika kombe la shirikisho, ambapo mchezo wao wa hatua ya mtoano kutafuta hatua makundi wanakwenda kucheza dhidi ya wa Misri hawa Pyramids. Lakini baada ya mchezo wa Zesco, mchezo uliofuata ilikuwa ni mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 6 kupatikana katika mchezo mmoja, ukiisha kwa sare ya mabao 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na baada ya hapo ushindi wa kwanza wa Young Africans katika ligi ukapatikana dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya waliposhinda kwa bao 1-0. Mbao ndio timu ambayo iliipa Yanga ushindi wa pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika ushindi mwembamba nao pia wa bao 1-0. Na hayo ndiyo yanasalia kuwa matokeo ya Yanga katika michezo ya ndani na ya kimataifa mpaka sasa hivi tukizungumza, wewe unapata picha ya matokeo haya ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata kwa msimu huu, lakini pia kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Pyramids katika uwanja wa CCM Kirumba, huo hapo ambao unaona walipata ushindi dhidi ya Mbao wa bao 1-0, bao la Sadney Urikhob Cottage. Lakini kitu ambacho ukiacha hiki ambacho tumekizungumza cha kwamba wamekuwa hawafungi goli zaidi ya moja kwenye michezo yao ambayo wamecheza, ukiacha mchezo dhidi ya Polisi, tunakiri ama tunaweza tukakiri kwamba katika michezo hiyo hakuna mchezo ambao umemaliza bila kufunga.
Yes. Mchezo wameshindwa kufunga na waliofungwa 1-0 na Ruvu.
Ni mchezo na Ruvu ndio mchezo pekee ambao walimalizika, kwa maana mchezo ambao walitoka na alama yoyote ile ni mchezo ambao walifunga magoli.
Walifunga goli, yes. Kwa walipata sare basi ni sare ya magoli, kama ni point walishinda kwa ushindi, japokuwa ni finyu lakini walipata goli. Kwa hiyo unajua yote haya yanakwenda kukupa picha ya tatizo ambalo liko ndani ya kikosi cha Yanga. Of course Yanga ina matatizo mengi toka msimu unaanza na mengi yamekuwa yakizungumzwa katika vipindi mbalimbali na hatuna nafasi ya kuweza kurudia kwa sababu Yanga waonekana kufanyia kazi baadhi ya matatizo ambayo walikuwa nayo. Though hayakutakiwa kuwepo, lakini at least unaona wameanza kufanya marekebisho ya baadhi ya matatizo ambayo wanayo. Kwanza kabisa Mwalimu Mwinyi Zahera ambacho kilikuwa kinamsumbua apart na kuchelewa yeye kuripoti kambini, kusisi ya wachezaji, kushuka viwango baadhi ya wachezaji, majeraha baadhi ya wachezaji, ambacho kinamsumbua ni kupata, wanasema watu walikuwa wanalia kuhusu muunganiko, na huu muunganiko ambao ulikuwa unaliliwa unatengeneza timu ambayo inakuwa na chemistry ya pamoja. Hii chemistry ili uipate lazima uwe na plan, uwe na mfumo ambao unakuruhusu mwalimu kwa aina ya wachezaji ambao unao, una plan ambayo inakwenda kukupa hicho kitu sahihi. Sasa ukiangalia mwanzoni Yanga walikuwa na struggle hata baadhi ya kufikia hatua Mwalimu Mwinyi Zahera kuwachezesha wachezaji katika namba ambazo pengine hawastahili. Labda mchezaji anapata injury, anachukua mwingine ambaye ni midfield anaitwa kuwa beki namba 2.
Balama mara nyingi amekuwa akitumika hivi
Yes, Balama alikuwa sacrifice akawekwa namba 2. Kwa hiyo unaweza kusema bado halikuwa hajapata shape sababu anapata kikosi chake kilichokamilika, akaweza kuweka plan ambayo inakuonyesha tunafikiria kitu gani. Mechi ya sare ya goli 3-3 dhidi ya Polisi ndio mechi ambayo second half unaona Mwalimu Mwinyi Zahera at least alismell kitu tofauti kwenye kikosi chake. Hii ndio mechi ambayo alimuingiza Balama akitokea sub na Deus Kaseke na walikuja kubadilisha wanasema atmosphere nzima ya game. Kwa hiyo mwalimu alianza kuona kumbe Balama eneo sahihi ni pale akicheza nyuma ya striker, anahitaji kuwa na winga mwingine ambaye anaweza kukimbia huku, winga mwingine anaweza kukimbia kule, niwe na midfielder wawili. Kwa hiyo at least unaweza ukaona kutokea pale akapata shape ya mabeki wanne, viungo wawili, double pivot akicheza, akiwepo na attackers mmoja na akiwa attacking midfielder mmoja na attackers watatu mbele, kwa maana ya 4-2-1-3. Ndio mfumo ambao amekuja nao kwenye game ya Mbao, na hakika kwa approach ya ambavyo nimewatazama Pyramids, mwalimu pia atakwenda kujaribu dhidi ya Pyramids, sababu ni mfumo ambao unampa balance nzuri timu inaposhambuliwa na timu inaposhambulia, kwa sababu anakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye safu yao ulinzi na idadi kubwa ya wachezaji kwenye safu yao ushambuliaji.
inaposhambulia.
Kama Faisal Salim atarudi kuwa katika ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita, hii ni perfect system ambayo inaweza kuwa matokeo ya Yanga dhidi ya Pyramids, kwa sababu Papi Kabamba Shishimbi pamoja amekuwa akifanya vizuri, lakini bado watu hawajaona wanasema ile best performance ya Papi msimu huu. Unasema kuna kucheza alafu kuna kucheza katika kiwango bora. Papi anachokifanya anacheza, yaani unamuona yupo katika kila nafasi uwanjani, anazunguka upande wa kulia, anakuja kushoto, lakini best performance ya Papi haijaonekana kwa sababu mara nyingi watu ambao anapanga nao katika mfumo Wanamwangusha, kwa hiyo anajikuta anafanya majukumu mengine mara mbili. Kwa hiyo kama Faisal atarudi vizuri na ile partnership ya double pivot midfield kwa maana ya Faisal na Shishimbi ikafanya kazi vizuri, ni wazi Balama katika free role akicheza kama namba 10 nyumba mshambuliaji na mbele ya viungo wawili ya Faisal na Shishimbi, anakuwa mchezaji hatari zaidi. Na uliona katika mechi ambao nafasi ambayo aliitengeneza haikuwa nafasi unasema ile best chance, kwa maana ya ilihitaji makosa ya defender ndio Sadney Urikhob afunge, lakini unaona jitihada binafsi za Balama katika kucreate nafasi katika eneo la mwisho, nafasi ambayo alijitengenezea, mpira kama ulikuwa umekufa, akatumia ubunifu wake binafsi, akazunguka tena defender, akapiga cross ambayo ikasababisha bao. Kwa hiyo unaweza ukaona at least kuelekea mechi ya Pyramids, Yanga wamepata inasema ile best formation ambayo mwalimu anaweza akaingia nayo ikaenda kumpa matokeo. Ambacho wana miss ni kupata selective ya wachezaji sahihi katika mfumo huo. Kwa hiyo hii ukipata vizuri magoli yatakuja, kwa sababu Sadney Urikhob hafanyi vizuri, anakosa magoli mengi bado, lakini anavyoanza kufunga at least inamjengea confidence, kwa sababu unajua si striker wa kiwango kibaya kufuatilia historia yake, lakini amechelewa kuadapt mazingira ya Yanga na mazingira ya ligi. Kwa hiyo anakwenda taratibu. Kwa hiyo anapoanza kufunga at least inamjengea confidence kama mchezaji na inawapa hope benchi la ufundi kwamba anaweza akaanza kufunga. Kwa hiyo kuwepo na Sadney ambaye anaweza kufunga, kuwepo na Patrick Sibomana ambaye amepona amerudi kwenye timu, Juma Balinya akufanya, yani naye amekuwa na graph ya kupanda na kushuka kwenye pre-season alianza vizuri, kwenye ligi akaflop, akaenda akaibukia mchezo wa kimataifa dhidi ya Township Rollers akafunga bao ambalo lilivusha Yanga hatua ile. Kwenye ligi tena akaflop. Kwa hiyo unamuona bado grafu yake inapanda na kushuka. Kwa hiyo hawa watakazi watatu wa mbele kama wataamka vizuri dhidi ya Pyramids, kwa maarifa ambayo wanayo Balama Mapinduzi, Yanga wanaweza wakafunga magoli kwenye siku, kwa sababu unajua shida kubwa Yanga mwishoni hapa ni kutumia nafasi wanazotengeneza, si kwamba watengeneze nafasi. Shida ni mastreka kutumia nafasi ambazo midfield huwa wanatengeneza katika eneo la mwisho.
Mbali na hili la kuzungumzwa kwamba amekuwa si mtu ambaye ana uhakika zaidi pindi ambapo anakwenda kushambulia kwa maana ya kufunga mabao kwa Sadney Urikhob, lakini ni mtu ambaye ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka michezo ambayo amekuwa na impact kwa Yanga, mchezo ambao walicheza na Zesco Dar es Salaam, yeye ndio ambaye aliingia kwenye 18 kabla ya Kalonda kwenda kumkwatua na wakapata mkwaju wa penalty ambao Patrick Sibomana aliweka kambani. Lakini pia walipokwenda away Zambia, yeye ndiye alifunga bao dhidi ya Yanga CCM Kirumba juzi hapa, yeye ndio ameipa Yanga alama 3.
Yes. Mbao, yes.
Still bado kuna kila sababu ya benchi la ufundi na wana Yanga kumwamini kwamba Sadney ni mtu ambaye anaweza kuwa na athari chanya kwenye kikosi.
Anatakiwa kuendelea kupewa nafasi kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo anakutana nazo ni kwamba unajua sio watu wengi wanajua kile anachokifanya uwanjani, ila akifunga kila mmoja anaweza akazungumza kwamba Urikhob amefunga, lakini hizo nafasi ambazo anatengeneza kuna vitu ambavyo anakuwa anasaidia safu ya washambuliaji. Anaweza asifunge yeye, lakini kitendo cha yeye kuwa tu katika eneo fulani wakati timu inashambulia inaisaidia timu kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia kikubwa ni kwamba kuonekana kwamba timu inatakiwa kwanza mwalimu aamue kwamba nani atacheza wapi na katika kipindi gani. Unajua huwezi ukaona performance ya mchezaji katika mechi mbili tatu. Mchezaji anahitaji apewe muda aweze kuingia kwenye kikosi na baadaye tunaweza tukazungumza. Nakumbuka ujio wa Obrey Chirwa katika klabu ya Yanga, nao ulikuwa na maneno mengi sana kwamba huyu mchezaji gani huyu, labda pengine ilikuwa 1 2 3, watu wengi sana walikuwa wanazungumza, na ni kwa sababu alikuwa haipi timu kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji muda zaidi, anahitaji muda. Tumeona pia kwenye mechi dhidi ambao ameweza kufunga goli ambalo hakuna mtu alikuwa anajua kama anaweza akafunga ile goli kutokana na ule mpira, kwa sababu Mapinduzi Balama hakuna wakati alionekana kama alilazimisha kupatikana ile nafasi. Kwa hiyo uzembe pia wa mabeki ambao na yeye kwa sababu yeye ni mshambuliaji anajua akae wapi, akakutana na ule mpira akafunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona kabisa ukifuatilia rekodi zake tangu mwanzo ni mchezaji ambaye anakwenda anabadilika na anakwenda sasa anaanza kuonekana, anaanza kuonyesha ile impact kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani mwalimu anahitaji kumpa nafasi zaidi, lakini pia hata nafasi zingine ambazo kama amejaribu kuzungumzia. Mlinzi wa kushoto tunajua Mustafa hajaanza kucheza mpaka sasa hivi, pengine kuna tatizo kwenye majeruhi, lakini tumeona pia wakati mwingine pia alikuwa akicheza Ali Sonso ambaye ukimchezesha kushoto hauoni ule ubora wake ule ambao tulikuwa tunamuona, kwa sababu watu wengi wamemjua Ali Sonso alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati na ndiko ambako watu wengi walikuwa wanamuona pia akiwa katika klabu ya Lipuli. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona kwamba mchezaji anakuwa anakosekana, mwalimu analazimika kumpanga mchezaji kwenye nafasi ambayo kimsingi sio ya kwake. Sasa kama unampanga mchezaji kwenye nafasi ambayo kimsingi sio ya kwake, maana yake performance yake inaweza ikawa nusu au ikawa robo ya ile ambayo anaweza akacheza katika nafasi yake. Kwa hiyo nadhani anahitaji nafasi zaidi, anahitaji muda zaidi na anahitaji uvumilivu zaidi. Ingawa timu yenyewe anayochezea pia Si timu zile ambazo zinaweza zikakuvumilia kwa sababu watu wanahitaji matokeo. Pressure ni kubwa kwenye timu. Kwa hiyo ni hivyo, lakini mwalimu anatakiwa tu aangalie nini anataka kwenye timu, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki ni watu ambao huwa wanazungumza. Leo unaweza ukashinda goli 5, ukafunga wewe goli 5, kesho ukikosa goli la wazi hakuna mtu anayekumbuka kama jana ulifunga goli 5. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vipo tu kwenye timu yote.
Yaani sasa leo tulale njala kusema kwamba jamani juzi tu kula pilau, leo pilau lipo mpaka leo.
Na ngoja unajua ukizungumzia Sadney hapo, ukipata marudio ya picha ya mechi na mbao baada ya kufunga lile goli, aina yake alienda kushangilia.
Alikwenda akakita magoti akasali sana.
Bwana alikuja kushangilia na Alisonso, kuna nafanya walishangilia, kuna mtu alikuwa anaangalia na game akanambia akanambia yani huyu jamaa tumekaa tunamsubiria mazoezini ajifunze kufunga, kumbe ajifunza kushangilia.
Ile kushangilia.
Yani amejiandaa, alikuwa nao yani.
Rekodi sio kitu ambacho kinaweza kikaamua mchezo ambao mnakwenda kucheza, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikatoa taswira ya namna gani ambavyo mchezo unakwenda kuwa. Young Africans wamekuwa hawana rekodi mbaya sana wanapocheza na timu za kutoka Misri, na ukizingatia kwamba timu ambayo wanakwenda kucheza nayo pia Oktoba 27 ni timu kutoka Misri ya Pyramids. Rekodi hizi ambazo wanazo Yanga katika michezo ya kimataifa dhidi ya timu kutoka Misri, Al Ahly alishinda kule Burj Al Arab 2-1, lakini Dar es Salaam ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Lakini pia mchezo mwingine Al Ahly ulikwisha kwa Al Ahly kushinda bao 1-0 Burj Al Arab, na Dar es Salaam walipoteza kwa bao 1-0. Rekodi hizi ambazo Yanga wanazo. Lakini ukiacha hiyo pia Zamalek walimfunga Yanga Misri kule kwa bao 1-0, ikiwa Dar es Salaam sare ya bao 1-1. This time sio Dar es Salaam, ni Mwanza, lakini still bado ni katika ardhi ya Tanzania.
Tanzania.
Bado wanayanga wana kila sababu ya kuamini kwamba hiki ambacho kimekuwa kikitokea kwa timu za kutoka Misri zinapokuja Tanzania huenda kikatokea dhidi ya Pyramids.
Kwanza unajua Ngoda, hii Yanga ambayo ilipata matokeo dhidi ya Al Ahly hapa, hiyo 1-0, na hiyo Yanga ilipata sare ya bao 1-1 na Al Ahly. Hiyo
Kenda kwenye matuta hivi.
hii ya 1-0 na kule 1-0 ndio ikaenda kwenye matuta. Hii ya 1-1 marudiano, yes, 2-1 dakika za mwisho kabisa.
Hii ya sare 1-1 Dar es Salaam wakatafungwa 2-1 kule.
Hiyo ilikuwa Yanga dume. Unajua ilikuwa Yanga ambayo imedominate kwanza utawala wa ligi hapa nyumbani, na ilikuwa ni Yanga ambayo baadhi ya wachezaji wake wamekaa muda mrefu kwenye timu, walikuwa na key players, yani kila eneo walikuwa na wachezaji ambao wana hiyo quality ya kuweza kuchallenge kwenye michuano mikubwa, kwa sababu kina Haruna Niyonzima, kina Kamusoko, Donald Ngoma, kina Msuva, Juma Abdul huyu ambaye alikwenda kupiga cross iliyozaa goli kule.
Msuva wa moto yule. Kwa Donald Ngoma.
Hata ile goli ambayo alifunga Ngoma, ile build up ambayo ilifanyika Cairo, mimi sikumbuki tena kama kuna timu ya Kitanzania ambayo ilienda kucheza mpira katika ardhi ya Uarabuni kwa performance ambayo Yanga walifanya.
Yeah.
Unajua Simba walipataga matokeo dhidi ya Zamalek, lakini ukirudia ile game hamna game ambayo hata ukizungumza nao legends hao kina Boniface Pawasa, kina Juma Kaseja.
Mtu ambaye anaweza akakupa story ya jinsi gani ambavyo ule mchezo wa Simba na Zamalek kule Misri ulikuwa ni Juma K. Juma. Anakuambia yeye kama yeye alikutana na zile one against one, yani zile striker na kipa 8. Yani ile mshambuliaji na yeye 8.
Kabisa.
Sasa unaweza kupata picha kwamba alifanya kazi ya ziada kiasi gani kuhakikisha kwamba matokeo ambayo wanayapata pale yanapeleka kwenye mikwaju ya penalty na wanasonga mbele.
Yes. Yaani lengo nataka nikuonyeshe kwamba pamoja na Simba kufanya matokeo mazuri dhidi ya Zamalek kwenye mwaka 2003 2004, lakini Yanga ambayo ilifungwa na Al Ahly goli 2-1 walikuwa na best performance kuliko Simba ambayo ilifuata matokeo. Sio, umeelewa? Yaani Yanga walikuwa na performance nzuri kwenye pitch ambayo iliweza kuleta ushindani dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Baada ya kufunga goli ile, Yanga wanafunga goli dhidi ya Al Ahly, wanachomoa. Cairo uwanja mzima ulikaa chini, watu walikuwa wanajiuliza hii timu imetoka ukanda gani wa Afrika, kwa sababu si mara nyingi timu kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenda kucheza mpira mzuri dhidi ya timu ya Uarabuni ikiwa kwao. Sasa unajua ukijaribu kufuata historia ilivyokuwa, Yanga inabidi wajiulize tu wenyewe, kikosi walichokuwa nacho wakati wanamsumbua Al Ahly ndio timu ambayo wanayo sasa hivi. Kwa jibu watakuwa wanalo wao kwenye nafsi zao. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifikiria kuhusu historia, kufanya vizuri kuhusu Dar es Salaam, kwanza waangalie kuhusu performance ya timu yao iliyopita na hii ya sasa hivi.
Kwa hiyo waingie kama team, sio kama club.
And then yani unaweza kaingia vote. Unajua unaweza ukaingia kama
Wakiingia kama club wataweka hizi record kwamba haijalishi wana timu ya namna gani, lakini club ambayo inahusisha history na hizi rekodi ambazo zipo zinaendelea kusalia kama zilivyo.
yani Yani record, historia ipo, lakini historia ukitaka kuingiza lazima uangalie na mazingira ambayo unayo. Of Kwa hiyo mimi na historia vizuri ya kumfunga Mwarabu nikiwa nyumbani. Lakini nimepataje matokeo dhidi ya Mwarabu? Lazima ujue ulitengenezaje hiyo historia mpaka sasa hivi unajivunia nayo. Una uwezo wa kuiendeleza? Ndio swala msingi ambalo Yanga wajiulize. Faida pekee ambayo labda Yanga wanaweza wakaipata kwa mechi ya Pyramids, mara nyingi timu za kaskazini zikija katika ukanda wetu kucheza mpira, mara nyingi huwa zinaficha makucha yake. Huwa zinacheza soka ambalo linakulazimisha either mechi iishe sare, au kama wanapata matokeo ni goli 1-0 washinde, au kama unawafunga basi ni goli 1-0. Kwa hiyo ni aina fulani ya approach ambayo Yanga inabidi waiangalie vizuri. Pyramids wana rekodi nzuri wakiwa pia away. Kwa hiyo Yanga wasiende wakafikiri hawa ni Ahly ambao pia watakuja kupaki basi.
Tutakuja kuliangalia hilo la Pyramids wanapokuwa away na rekodi zao pia katika michezo ya kimataifa, lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi kabla ya kurejea hapa na kuendelea na yale ambayo tumeyasaliza katika viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Goda, wenzangu ni Ali Kamwe na Michael Johnson Nguli. Bado ni wasaa wa viwanjani kupata taarifa za kimichezo, lakini pia uchambuzi kwa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa siku ya leo, na tulikomea katika kuiangalia mechi kati ya Yanga dhidi ya Pyramids, mchezo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa CCM Kirumba. Na kama tulivyoanza, mimi ni Alwatan Goda, wenzangu ni Ali Kamwe sambamba na Michael Johnson Nguli. Tulikuwa tumekomea kwenda kuiangalia Yanga, ubora wake na changamoto zake katika kikosi, lakini tukiwaangalia wapinzani wa Yanga Pyramids na rekodi yao katika michezo ya kimataifa, bila shaka kwa kuiangalia hiyo tunaweza tukapata pia picha ya namna gani ambavyo ama ni timu ya namna gani ambayo inakwenda kukutana na Yanga katika mchezo wa kimataifa, kwa sababu tumeangalia jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa na rekodi nzuri dhidi ya timu kutoka Misri, lakini hawa ni Pyramids katika michezo yao ambayo hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa. Walimfunga Etoile du Congo katika michezo ambao tulikuwa tunazungumza hapa, ambao uliwapeleka katika hatua hii. Walishinda 4-1 nyumbani pale Misri, na wakaenda kushinda 1-0 katika uwanja ambao walikuwa wakiuzungumza Ali Kamwe kwamba ulikuwa una haiba ambayo bora ya CCM Kirumba. Lakini Pyramids wakatoa sare ya 1-1 dhidi ya Belouizdad na wakashinda 1-0 ugenini. Wanaonekana kama wakiwa ugenini licha ya kuwa wana approach ya kutoshambulia sana na nini, lakini wanapata ushindi japo mwembamba. Hawa Belouizdad waliruhusu 1-0 licha ya kwamba walitoka sare ya 1-1 nyumbani.
Kwa mechi ambayo walicheza nyumbani ya mwisho ya mashindano, unaona walipata sare ya 1-1. Katika mazingira ya kawaida Belouizdad pengine walikuwa wanaonekana kama wanaweza kwenda kupata matokeo wakiwa nyumbani, lakini Pyramids akaenda kupata matokeo akiwa ugenini. Na ndio kitu ambacho kinatakiwa pia kichukuliwe na Yanga, waangalie pia hii ni timu ya aina gani. Ni timu ambayo sawa tunaona wakiwa ugenini hawapati matokeo ya kuridhisha, kwa maana kwamba unaona ni 1-0, 1-0 ama sare ya 1-1 na vitu kama hivyo, lakini ni timu ambayo inafunga. Yani kikubwa kinaonekana ni timu ambayo inaweza ikatengeneza nafasi na ikatumia. Unajua hiyo ndio changamoto pia ambayo Yanga wanaenda kukabiliana nayo. Wanakutana na timu ambayo mara nyingi huwa inaweza kupata ikatengeneza nafasi na ikaweza ikatumia. Ukiangalia hiyo ni michezo minne, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo
Lakini utofauti ambao unaonekana ukiacha utofauti wa kupoteza mchezo, kwa sababu Yanga kwenye mtiririko wake wa michezo ya kimataifa walipoteza 2-1 dhidi ya Zesco, ingawaje Pyramids hawajapoteza, lakini ukiweka swala la kufunga kwenye kila mchezo, of course Yanga have done that kwa maana ya kufunga kwenye kila mchezo, na Pyramids nao wamefanya hivyo, lakini kwenye kufunga mabao mengi hapo ndipo kwenye mtihani, kwa sababu tuliona katika mchezo wa kwanza dhidi ya Etoile du Congo walishinda mabao 4-1, kitu ambacho kinaweza kuonyesha hivi hawa jamaa kumbe wabaya.
naam. Yanga kafunga kila mchezo, naam. Naam. Hivyo hivyo. Na hicho ndio kitu ambacho pengine unajua wakati mwingine pia hizi timu huwa wanasema approach ya nyumbani inakuwa tofauti na ya ugenini. Unapoenda ugenini, wanasema ugenini wanakuwa na ile, wanasema wana ule msemo kwamba usiposhinda usifungwe. Kwa maana kwamba unakwenda kupata ushindi, lakini kama utakutana na mazingira magumu hakikisha haupotezi mchezo. Ndicho ambacho Pyramids wanaonekana wanakitumia zaidi. Kwa maana kwamba ndio maana unaona wanashinda 1-0, sare ya 1-1 na vitu kama hivyo. Lakini kwa Yanga wao lazima waangalie. Wao pressure itakuwa ni kubwa kwao kwa sababu kwanza wako nyumbani. Unapokuwa nyumbani pressure inakuwa ni kubwa sana kwa sababu mashabiki wote wanajua kama wewe ndio una nafasi ya kuweza kushinda, lakini pia hapo ndiko ambako tunakuja pia kulifaa matokeo ya Yanga yaliyopita, kwa maana ya kutokuwa na wanasema ule mwendelezo mzuri Wa kufunga. Hiyo pia ni changamoto, lakini labda pengine kama wanaweza wakabadilika kwenye huu mchezo wanaweza kuwa bora zaidi, ingawa wanakutana na timu ambayo rekodi zake ni nzuri zaidi, lakini pia ina wachezaji ambao wengi ni wazoefu, lakini pia kikosi chao kina mabadiliko kidogo sana. Ukiangalia labda pengine benchi la ufundi ambalo yuko Sébastien Desabre, mwalimu ambaye alikuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, ni mwalimu mzuri of course, ni mwalimu ambaye uwezo wake umeshajulikana na alikuwa amekaa Misri, amekaa kaskazini katika miaka kadhaa kule akifundisha vilabu tofauti tofauti, lakini anakuja kucheza na timu ambayo angalau ana idea nayo. Unajua Sébastien Desabre alikuwa Uganda. Kwa hiyo hata mechi ya mwisho ya Stars dhidi ya Uganda tunakwenda Chani, alikuwa yeye ndo alikuwa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo anaweza akawa na idea ya style ya uchezaji ya timu za Tanzania kwa sababu hapa ni karibu, lakini pia kuna wachezaji wa Uganda ambao walikuwa wanacheza hapa msimu uliopita. Unakumbuka Emmanuel Okwi alikuwa yuko hapa, inawezekana pia alikuwa anatumia muda kuweza kumwangalia anachezaje.
Nicolas Wadada mpaka sasa yupo.
Nicolas Wadada alikuwa anacheza, yuko Azam FC. Kwa hiyo naamini kabisa alikuwa anatumia muda wakati mwingine kuangalia ligi ya Tanzania kwamba wanachezaje. Na uzuri ni kwamba unajua wakati mwingine mfumo wa timu ya taifa mara nyingi sana huwa hautofautiani na mifumo ya vilabu husika katika nchi husika.
Okay, hayo ni ya kuhusiana na mchezo huo wa Yanga dhidi ya Pyramids ambao ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho Yanga watanufaika nacho ni kucheza katika ardhi ya nyumbani katika mchezo huu wa kwanza kabla ya kwenda kung'amua hatima yao kule nchini Misri. Tuondoke katika kombe la shirikisho barani Afrika na kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Pyramids na tuhamie sasa kwenye kuangalia marejeo ya mchezo ambao ulikuwa ni mkubwa wiki hii, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao uliisha kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao la MK14 Meddie Kagere ambalo lilitosha kabisa kuandika ushindi wa 5 kwa Simba mbele ya Azam FC, kitu ambacho kinafanya head to head ya Simba na Azam kuendelea kutawaliwa na Simba. Na ni kwa kiasi gani huu mchezo ulistahili kuwa miongoni mwa michezo migumu, Ali?
Yes, nafikiri unajua kwanza ukiangalia mentality ya hii match kwa kutazama kiasi ambacho Simba ameinvest kwenye timu, kiasi ambacho Azam ameinvest kwenye timu, benchi la ufundi la Simba, benchi la ufundi la Azam, quality ya wachezaji kwenye vikosi vyote viwili, kwa haraka haraka unapata picha kwamba hii ni miongoni mwa mechi kubwa ambayo tunayo kwenye ligi yetu. Kwa haraka haraka tukitazama vitu vyote vitatu hivyo unapata picha hiyo. Lakini matokeo katika misimu mitatu ya hivi karibuni yamekuwa akiwa favor sana Simba kuliko Azam. Ndio unaona hiyo athari unaweza kuiona kwa idadi ya mashabiki ambao wanahudhuria pambano la Simba na Azam. Tayari kuna kiwango cha mashabiki wameanza kupungua kwenda uwanjani kwa sababu pameanza kuonekana ile level ya ushindani ambayo inaaminishwa pengine kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, magazeti ni tofauti na kile ambacho Azam anakwenda kukiproduce kwenye pitch, kwa sababu anakosa matokeo. Mara ya mwisho Azam anamfunga Simba ni msimu 2017. Of course kocha akiwa huyu Aristide Sioaba, si ndio eh? Kwa hiyo imepita misimu miwili hapa Azam hajapata matokeo positive dhidi ya Simba. Sasa shida inakuja kwenye mchezo huu, hiyo historia Azam wakataka kuimaliza, na ndio maana unaweza ukaona waliwekeza nguvu kubwa sana kwenye kupambana na Simba kwa namna yoyote iweze kumaliza hiyo historia. As usual, Patrick Aussems na Simba wanaofanya siku zote wakicheza na Azam huwa wanakuja na idea ya kuwin midfield. Wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji katikati ya uwanja ambao ni wazuri kwenye kuchezea mpira, wakijua kabisa Azam mara nyingi waanasa kwenye huo mtego, sababu Azam naye pia ana mabulldozer wengi katikati ya uwanja. Kwa hiyo ukiruhusu Simba uje katika mtego wao kuruhusu kupambana mpira katikati ya uwanja, mara nyingi huwa wanatake advantage, sababu wao wana wachezaji wazuri zaidi kwenye kumiliki mpira. Kwa wakisha take advantage huwa wanapata matokeo dhidi ya Azam. This time Azam wakaja na viungo watatu, Mudathir Yahya, Frank Domayo na Abubakar Salum Sure Boy. Lakini walikuja viungo watatu akiwa na mind tofauti au mind nyingine kabisa ambayo watu wameizoea. Hawa walikuja ku apply aina nyingine ya mpira ambayo hutegemei kuiona ikichezwa na aina hii ya viungo. Wali apply tough game katikati ya uwanja, na unaweza ukaona kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, nafikiri ndio kwa mara ya kwanza katika misimu yote hivi karibuni pambano la Simba na Azam lamalizika possession Azam wanaongoza kuliko Simba. Means kwamba Azam walijaribu kuvunja ile mbinu ambayo Simba wamekuwa wakiitawala nayo siku zote kwa maana ya kumiliki mpira.
Waka-apply soka la nguvu sana katikati ya uwanja na iliwachukua dakika 10 Azam kujua uimara wa Simba. Unajua mpira ulivyoanza mpaka dakika 10 Simba aliweza ku attempt on target, Francis Kahata kwa kichwa, Eldin Sharaf Shiboub aka attempt shot of target mbili. Kwa hiyo tayari kaingia Azam kwamba this guy wamekuja na ule mpango ambao wanao. Kwa hiyo wamesha tu win, hem tu change sasa plan ambayo tumekuja nayo. Ndio wanasema waka apply hiyo dirty play, rafu zikawa nyingi sana, wakawa wanafika sana kina Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin wakaonja joto ya jiwe katikati ya uwanja. Kwa hiyo Azam waka win battle ya midfield. Baada ya kuwin battle ya midfield ambacho baada ya kuwin battle ya midfield ambacho walikuwa na apply cha pili, namna gani ya kuvusha mpira kwenda katika eneo la ushambuliaji. Hapa ndiko ambako paitokea mistake kidogo, kwa sababu mastrika walikuwa nao wawili, Achamba Joseph Maundi ambaye alikuwa anatanua upande wa kulia, hawa central strikers Obrey Chirwa na Richard Jodi walikuwa ni mastrika wawili bora, lakini wana aina mbili tofauti za mpira.
Jodi,
Chirwa kwa kasi na ile pressure ambayo inatoka kwenye midfield, yeye alikuwa anaimudu kwa sababu akishapokonya mpira wanautupa haraka. Chirwa ana kasi, ana nguvu, anamlalia Nyoni, anamlalia Wawa, anachukua mpira, anatana, anakimbia, au wakati mwingine ana win mpira, alirudisha second ball kwa Jodi au Domayo. Mara nyingi Chirwa akisha win mpira akidondosha kwa Jodi, Jodi anakuja na aina nyingine ya mpira, anakuwa anapozesha ile move, amekuwa na touch nyingi ambazo hazina faida kwa Azam FC. Kwa hiyo akajikuta wakawa wamewin vizuri katikati ya uwanja, lakini wakawa wamefeli kwenye eneo la umaliziaji. Lakini Simba sasa unaweza ukaona, na nilikuwa nawaambia watu second half wakati anatoka Shiboub anaingia Chama, ndiko ambako akili ya Patrick Aussems ilikwenda kumaliza Azam FC. Hapo kwenye ile sabu ambayo aliifanya ya Chama akaingia akatoka akaingia Chama akatoka Shiboub.
hii michezo mitano ya mwisho ya Azam dhidi ya Simba inaonyesha kwamba Azam wameshindwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba katika michezo mitano sasa, na katika michezo hiyo Simba walishinda 1-0, baada ya hapo wakaja kutoa sare bila kufungana, wakashinda 3-1 dhidi ya Azam kabla ya kushinda baadaye 1-0 na sare bila kufungana ambayo ilipatikana katika uwanja wa Uhuru msimu uliopita. Azam FC michezo mitano kushindwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba. Kiufundi kwenye ligi wapi wanakwama?
Ukianza kuelezea Azam FC au wapi wanakwama, unaweza ukarudi nyuma sana. Yaani kwa maana kwamba lazima uangalie benchi la ufundi lililopo, ni benchi la ufundi ambalo linastahili kuwepo kweli kwa Azam FC, timu ambayo msimu unapoanza inafikiria kuhusu ubingwa, na ili uwe bingwa lazima umfunge Simba, umfunge Yanga, na hapo ndiko ambako mnatofautiana kwa sababu Namungo wote mtapata matokeo, Mbeya City wote mtapata matokeo, Ndanda wote mtapata matokeo. Mnatofautiana wapi? Mnatofautiana pale ambako mnakutania wenyewe wenyewe kwamba mimi nakufunga Ngoda ili mimi niwe bingwa. Kama na wewe unanifunga basi wewe ndio utakuwa na nafasi kubwa kuweza kuwa bingwa. Lakini ukianza kuelezea Azam FC unaona kabisa changamoto ziko nyingi. Kwanza unaweza kuangalia pia aina ya wachezaji. Ni kweli ni timu ambayo ina malengo makubwa kwenye ligi, ni timu ambayo ina malengo makubwa kwenye mashindano ya Afrika, lakini aina ya kikosi ambacho wako nacho, aina ya wachezaji ambao wako nao. Kuna wachezaji wanastahili kuwa pale, kuna wachezaji ambao wanaweza kuivusha Azam FC kazungumzwa pale ambako wanahitaji wao wazungumzwe. Hapo ndio pia kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia rekodi zao dhidi ya Simba wanaonekana wako nyuma. Ingawa ni mchezo ambao ukiambiwa, ukiiona ratiba unategemea mchezo utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo utakuwa ni wa ushindani. Ni kweli huwa unakuwa wa ushindani, lakini mwisho wa siku timu gani inaondoka na matokeo? Kwa sababu mtacheza mchezavyo, akiondoka na point 3 haijalishi imekuwaje, tayari ameshakufunga, ameondoka na point 3. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zipo kwa Azam FC. Lakini angalia kikosi ambacho walipanga dhidi ya Simba katika mchezo uliopita. Richard Jodi amecheza kama striker, na pengine unaweza kusema ni mchezaji ambaye alibahatika kupata nafasi kama mbili hivi, lakini kwa sababu inawezekana hana sifa za moja kwa moja za mshambuliaji, pengine ndio maana akakosa nafasi kama zile. Maamuzi ya haraka haraka, kwa sababu kama unapata nafasi kwenye mchezo kama huu, ni mchezo mkubwa. Tunapozungumzia ligi kuu nchini Tanzania, mchezo Azam dhidi ya Simba ni mchezo mkubwa. Kila nafasi ambayo mshambuliaji au mchezaji wa timu anapata anatakiwa kutumia, kwa sababu katika mchezo kama huu huwa hatutarajii. Ukiachana na ule mchezo wa Ngao ya Hisani ambao ulikuwa ni mchezo wa wazi, tukaona jumla idadi ya goli 6, huu ni mchezo wa ligi. Inawezekana approach yake nao pia inakuwa ni tofauti, kwa sababu kuna kitu ambacho mnakitafuta. Mchezo wa Hisani, Ngao ya Hisani ni mmoja, unaweza ukapoteza, wakazungumzwa wakaisha. Kwenye ligi ukipoteza na unakwenda kuwania kitu fulani, unakwenda kuwania ubingwa, Unakwenda kuwania nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona pia kipindi cha kwanza walikuwa bora sana Azam. Walikuwa bora sana kwa sababu walionekana kabisa kuna kitu wanakihitaji. Ukiangalia approach ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa ni approach mbili tofauti. Kipindi cha kwanza walionekana wana kasi, wanatengeneza nafasi, ingawa kukosekana kwa staili yao ya uchezaji pia walikuwa wanapiga cross ambazo ulikuwa unaona kabisa kukosekana kwa mtu kama Donald Ngoma kwa sababu ya kimo chake, ilikuwa inaonekana kabisa kwamba walikuwa kama wanapoteza tu mipira. Jodi alipata nafasi kadhaa kama nilivyosema awali. Chilwa muda mwingi alikuwa anatumia kwa ajili ya kuweza kuidisturb, kuleta pressure kwenye defense, lakini yeye ni kama vile aliletwa tu pale ili kuondoa amani zile kwenye defense. Kwa hiyo kwenye defense na kuweza kuachia wengine kufunga, lakini waliopata nafasi walishindwa kutumia nafasi. Na hata ukiangalia Simba, pamoja na kwamba walifanya mashambulizi kadhaa, lakini angalia nafasi ya Kagere aliyokuja kufunga, ni nafasi ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama Kagere angeweza kufunga katika mazingira kama yale. Lakini kikubwa zaidi ni kuacha mtu atembee. Ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanaacha wachezaji wanatembea, mtu kama Kahata, ule mpira mpaka anakwenda kupiga alikuwa ametembea kama hatua tatu hivi, hana mtu. Kwa hiyo alichagua kabisa anapiga pale na fulani anafunga pale. Lakini ukiangalia pia kwenye eneo lao la kama amezungumzia hapa pia kuhusiana na kutoka kwa Shiboub kuingia kwa Chama, unaona kabisa ile ilikuwa moja kati ya sababu ambazo zilitakiwa kufanywa mapema, kwa sababu Shiboub alikuwa anafanya kazi ambayo kimsingi sio ya kwake. Yeye alikuwa anatakiwa atengeneze nafasi kwa Kagere na washambuliaji wengine na wengine ambao wanaweza kupata nafasi. Lakini alichokuwa anakifanya, alikuwa anakosa utulivu, anatuliza mpira, anajaribu kupiga, anajaribu kupiga, anajaribu kupiga, kitu ambacho ulikuwa unaona kabisa timu ilikuwa inafika wakati inamhitaji mtu kama Chama ambaye ana utulivu mkubwa. Yaani unapozungumzia mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi na kuweza kuipa timu nafasi, alikuwa ni Chama. Na ndio maana pia baada ya kutoka uliona mabadiliko kadhaa ambayo yalikuwa yanatokea kwenye kikosi cha Simba, na baadaye ilionekana kama Simba pia waliuchukua tena mchezo ukawa upande wao.
Miongoni mwa michezo ambayo ilizaa mabao mengi sana katika juma hili kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ilikuwa ni mchezo wa Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulishuhudia mabao matano yakifungwa na Mbeya City wakapoteza kwa mabao 4-1, kipigo kizito kweli kweli wakipokea Mbeya City katika uwanja wa nyumbani. Mbeya City msimu huu baada ya kuna kipindi walicheza michezo minne pasi na kupoteza, lakini ikiwa imetawaliwa tu na sare, lakini wakaja wakapokea kipigo cha kwanza na Biashara. Baada ya hapo wanachezea kipigo kingine kutoka kwa timu kutoka kanda ya Ziwa, Kagera Sugar, mabao 4-1. Wanakwama wapi Ali? Wanakwama kwa Mwanya.
Unajua ukitaka kufanya majumuisho ya jumla Mbeya City wanachokipitia msimu huu, urudi wakati wamefunga bao lao moja kwenye mchezo huu. Yule kijana baada ya kufunga lile bao, ushangiliaji wake ulikuwa ni kulia. Alikuwa ana send message kubwa sana kwa kikosi cha hali ya Mbeya City ambayo wanayo sasa hivi. Timu haiko sawa na wachezaji wanajaribu kumpambania mwalimu. Huyu hapa goli hili hapa, baada ya kufunga hapa reaction yake alikuwa analia. Hapa wako nyuma goli tatu. Sasa hapa anashindwa kuvumilia hisia ambazo anazo ndani, wanafanya kila kitu lakini bado matokeo hayaendi vile ambavyo wao wanayataka yawe. Kwa hiyo wachezaji wanafanya jitihada kubwa sana kumpambania mwalimu na mwalimu anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha timu inakaa kwenye mstari, lakini hawapati result ambayo wana hope kuipata. Mchezo uliopita dhidi ya Biashara walipigwa goli mbili, si ndio?
Yeah.
Na magoli ambayo walifungwa na Biashara yanakaribia kufanana na magoli ambayo walifungwa na Kagera Sugar.
2-0.
Yaani yote ni matokeo ya Mbeya City kuwa na uhitaji mkubwa wa kupata matokeo, ya kupata result, maana ya kushinda game. Kwa hiyo mwalimu anapanga, yes, hiyo ni moja, mpira pasi nyingi ni kutoka eneo la midfield, pasi moja tu inakuja mbele na kuwa goli. Na Biashara pia walifungwa kupitia Innocent Edwin. Kwa hiyo unaona approach ya mwalimu kwa wachezaji, kwa sababu wanahitaji matokeo, akili kubwa, focus kubwa ni kwenye kushambulia. Mbeya City inajitahidi sana ku offense lango la timu pinzani, and then wanakuwa dhaifu mno kwenye kukaba. Kwa hiyo timu pinzani zinakuja kucounter hilo tatizo kwa kupiga mipira mirefu. Ili goli anafunga Yusuf Mhilu ni mpira mrefu, matokeo ya goli la Frank Kobela ni mpira mrefu, mpira ambao ulisababishwa kona, Eric Kiaruzi anafunga kwa matokeo ya kona ilikuwa ni mpira mrefu, na goli la Kiaruzi linakupa picha nyingine ya tatizo lingine ambalo liko Mbeya City. Wana shida kwenye mfumo, kwenye safu yao ya ulinzi, maana kujipanga vizuri kwenye kulinda, lakini pia safu yao ya ulinzi ina lack maturity. Angalia kosa ambalo linatokea hapa kwa mpira, Hii ni collective mistake unasema ya safu yote ya ulinzi, kwa maana Kiaruzi anakuja anapiga kichwa mbele yao anafunga, lakini njoo uangalie kilichotokea baada ya goli kufungwa. Safu yote ya ulinzi inalaumiana, yani huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu, kila mtu anahisi mwenzie amekosea.
Yeah. Amefanya kosa.
Unaweza ukaona wakati wanainuka hapa sasa, angalia wanaanza kula, huyu anamlaumu huyu, huyu atamgeukia huyu, namba 4 ataanza kumlaumu mtu mwingine. Kwa hiyo panakosekana maturity ya safu ya ulinzi. Yani ikishatokea vile, unaona vile ikitokea vile ni kwamba kwenye safu ya ulinzi hakuna kiongozi ambaye anampa jukumu mtu mwingine. Timu ina vijana wengi, kwa hiyo wanacheza, wanajua jukumu, mwalimu kawaamini vijana, wamekuja kwenye timu kubwa kwa ligi kuu. Kwa hiyo ile pressure imekuwa kubwa, wanalaka hata ile unasema leadership kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukishalaka hicho kitu, unakuja kuona goli la Frank Ikobela. Ni makosa ya kuto kujipanga, na hawezi kujipanga kama safu ya ulinzi haina kiongozi. Kwa hiyo matatizo ya Mbeya City mengi ukiyapitia, kwanza ni pressure ambayo wameanza nayo msimu.
Haina kiongozi.
Wana kikosi ambacho kina vijana wengi, wanacheza wengine kwa mara ya kwanza, wanapata nafasi timu kubwa Mbeya City wanacheza, lakini bado unajua hawajaweza kuclick vizuri. Juma Mwambusi ile historia ambayo wanayo inaendelea kumsumbua. Hili ni goli la biashara. Nilikuwa nakwambia biashara ma Innocent Edwin, mpira mrefu unapigwa, anatumia vile vile madhaifu ambayo wanao Mbeya City, anapata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mwalimu Juma Mwambusi anafanya analysis vizuri ya timu yake, anaweza akaona aina magoli ambayo anafungwa yanafanana, na kwa hiyo inafungwa magoli haya ni muda ambao Mbeya City wanapush sana kwenye lango la timu pinzani. Kwa hiyo uchu wa kushinda ni mkubwa kuliko umakini wa kujilinda. Kwa hiyo inakuwa inawagharimu kwa walimu ambao wanakutana nao, wanaweza kucounter vizuri kupata matokeo. Kwa hiyo ni shida ambayo nafikiri Juma Mwambusi ni mwalimu mkubwa, ameshafanya kazi, ameshafanya challenge kubwa kwenye ligi. Kwa hiyo anaweza kaa chini kutoka leo akaanza kufanya analysis nzuri ya kikosi chake na akajua pa kurekebisha.
Vipigo vizito ambavyo wameshawahi kukutana navyo Mbeya City katika ligi ni pamoja na kipigo ambacho walikipokea kutoka kwa Ndanda cha mabao 4-1, na hii ilikuwa ni Januari 20 mwaka 2016. Lakini pia Novemba 19, 2017 walipokea kipigo cha mabao 5-0 kutoka kwa Yanga, na kabla hapo Oktoba 20, baada ya hapo Oktoba 24, 2019 ndo hiko wakapokea cha mabao 4-1 kutoka kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Vimekuwa ni vipigo heavy ambavyo wanavipata Mbeya City katika michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tuje kwa Kagera Sugar, wamekuwa na shida gani? Nyumbani hovyo, ugenini wao ndio wanatembeza vichapo. Walianza kanda ya Ziwa kule, walienda Biashara wakashinda, na wakaja Mwanza wakacheza michezo miwili dhidi ya Alliance na dhidi ya Mbao wakapata matokeo mazuri. Wakarudi Kaitaba wakapoteza. Lakini pia wakaja wakapoteza tena kwa Simba. Wametoka ugenini sasa hivi mambo bulbul.
Wameenda kushinda. Wameenda kushinda kwenye dhidi ya timu ambayo haina wakati mzuri, Mbeya City. Mbeya City ambao michezo 6.
Tuzungumzie collectively matokeo yao ya ugenini. Kwa nini yamekuwa mazuri kuliko matokeo yao nyumbani?
Naam. Wakati mwingine pia huwa inatokea. Wakati mwingine huwa inatokea, inawezekana pia baba wakiwa ugenini wanakuwa wanasema wanakuwa wanapambana zaidi, kwa sababu wakati mwingine pia huwa inajitokeza hiyo. Tunakumbuka pia hata Kagera Sugar nao pia walikuwa katika mazingira kama hayo, kwa sababu ukiangalia, waangalie Kagera jinsi walivyo. Wakiwa Kaitaba, unaona wanapata matokeo ambayo huwa mara nyingi wakati mwingine pia unashindwa kuzungumza kwamba ni matokeo aina gani ambayo unaweza kwenda kupata. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama Kagera pengine unaweza kusema angeweza kushinda katika mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini sio kwa idadi ya goli, kwa sababu amefunga goli 4 na unaweza kuona pia goli nyingi sana kwa timu kama Kagera ambayo haikuanza vizuri mwanzoni na nyumbani walikuwa wanapotea, wamekwenda ugenini.
Katika timu zilizoanza vizuri Kagera Sugar walikuwemo, walianza vizuri sana nyumbani, na hiyo michezo mitatu ambayo walicheza na wakapata matokeo na wakafikisha alama 9 na wakaa juu pale kwenye msimamo.
Ngola.
Ilikuwa ni michezo yote walicheza ya kwanza
Yote walicheza nyumbani
Away.
ugenini, yote ugenini.
Yes, yes.
au ya ugenini, na walicheza Mwanza, ndio nakumbuka ilikuwa ni Mwanza, walicheza michezo yote mitatu walicheza Mwanza.
Moja Kagera, moja Biashara.
Moja ya Biashara, wakaja wakacheza michezo miwili Mwanza dhidi ya Alliance na Mbao, wakaweza kupata matokeo.
Na Alliance.
Wamekwenda nyumbani mchezo wa kwanza walipoteza nafikiri. Unaweza kuona pia. Kwa hiyo wakati mwingine huwa inatokea, lakini hii pia wanasema unategemea unacheza na timu gani, kwa sababu wakati mwingine pia tuna timu ambazo nyingi zimekuwa zina mabadiliko kwa kiasi kikubwa. Yaani ukiangalia Kagera kikosi chao kimebadilika kwa kiasi kikubwa, inakuwa idadi kubwa sana ya wachezaji wameondoka, kina Kapela wameondoka, wameingia wachezaji wengine. Kwa hiyo mwalimu kama anatengeneza timu, kwa hiyo timu bado inakuwa wanasema kuwa na ile consistency inakuwa ni ngumu. Leo utacheza hivi, kesho utacheza hivi, kesho kutwa utakuta kikosi kiko hivi. Ndivyo ambavyo pia hata Biashara inawakuta. Biashara nyumbani wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekwenda ugenini, wamekwenda kupata matokeo dhidi ya Mbeya City. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria pengine angeweza kwenda kupata matokeo kule kwa Mbeya City. Mbeya City ambao nao pia walikuwa wanahitaji matokeo. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni changamoto ambazo huwa zinatokea kwenye hizi timu. Yaani ni timu ambazo Huwezi kusema leo wanakwenda kucheza watakupatia nini au watakwenda kufanya nini. Yaani mpaka ambako tukio linakwenda kutokea ndiko ambako sasa utapata cha kuzungumza kwamba timu imekuwa hivi.
Goda kwa kuongezea katika hilo, unajua ukimtazama Mecky Maxime, aina ya wachezaji ambao wanao, mbinu ambayo wanayo, kwa jicho langu ina manufaa makubwa zaidi akiwa away kuliko nyumbani. Unajua kwa nini eh? Safu yake ya washambuliaji ni Yusuf Mhilu, ina Frank Kobela na Geoffrey Mwashiuya. Those are attacking players ambao wananufaika zaidi na mchezo ukiwa unafunguka. Wakiwa Kaitaba, timu pinzani zikienda mara nyingi zinakwenda
Ufinya uwanja zinakava.
kuziba zile mianya, si ndio? Lakini ukienda away unamkuta mpinzani mwenyeji wako.
Anahitaji matokeo.
Kwa hiyo anafunguka, akifunguka anafungua ile mianya ya kina Mhilu, kina Mwashiuya Kuran.
Anafunguka.
Kwa hiyo timu pinzani bado hazijaweza kunotice hicho kitu kama Kagera katika safu yao ya midfield kuja mbele hapa kina Mwalianzi, kina huyu alikuwa Lipuli huyu, Zawadi Mauya, ni watu ambao wako very aggressive kwenye kupiga mpira mirefu ambayo inanufaisha mastrika.
Zawadi Mauya.
Kwa hiyo hii mbinu kama itaendelea na wakishindwa kugundua vizuri Maxime anachokitarget kwenye mechi za away, Kagera wataendelea kukusanya point kwa sababu timu nyingi zikiwa nyumbani zenyewe zinakuwa na pressure pia ya kuwashambulia. Lakini zikija home zinaziba kidogo mianya ambayo inawanyima nafasi ya kucheza mastrika wao.
Okay.
Kwa hiyo kama wakijua, ina maana wakienda Kaitaba wanatakiwa wafunguke.
Timu pinzani ndio zikifunguka wanapata
Naam.
Wanapata
fursa hiyo
Naam, hicho nasemea
matokeo, yes.
ya kwa hiyo inategemea na approach pia ya
kwamba yani
Approach, yes.
timu pinzani. Tuangalie kwa haraka haraka kwa muktasari matokeo ya michezo kwa raundi ya 7. JKT Tanzania sare bila kufungana dhidi ya KMC, wakati Yanga ikifunga mbao 1-0. Simba ushindi wa 1-0 ambao walipata dhidi ya Azam. Coastal Union wakitoka sare bila kufungana dhidi ya Singida United, wakati Polisi Tanzania wakiendeleza wimbi la ushindi katika uwanja wa nyumbani wakishinda 1-0 dhidi ya Mwadui Football Club. Alliance ushindi wa 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, na Mtibwa Sugar wakipoteza pale Namungo kwa bao 1-0, wakati Mbeya City tumetoka kuizungumza hapa ikipotea nyumbani kwa mabao 4-1 dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Wakati ratiba ya VPL weekend hii, siku ya Jumamosi Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi Tanzania, wakati Jumapili kuna michezo mingi tu, miongoni mwao ni Lipuli dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa kule Iringa, na Mwadui dhidi ya JKT Tanzania, wakati Kagera Sugar wakikaribisha Ndanda Wanakuchele. Ruvu Shooting watakuwa nyumbani dhidi ya Azam FC, wakati Singida wakikaribisha Simba katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, na Biashara United watakuwa nyumbani kule Musoma kucheza dhidi ya Namungo. Wakati Jumatatu michezo miwili, Alliance dhidi ya Prisons na Mbao dhidi ya waliochezea kichapo cha mabao 4 Mbeya City wanakoma kumwanya. Ni mchezo gani ambao ama ni michezo gani ambayo ina attractions kubwa kwenye michezo hii ya weekend hii?
Mbao dhidi ya Mbeya City. Kwa sababu naam, ni
Ni mchezo ambao una mvuto, lakini Sheikh Amri Abeid, Singida dhidi ya Simba,
Singida dhidi ya Simba, na ukumbuke pia Simba wakati wanachukua ubingwa msimu uliopita walichukulia Singida pale na naam, ingawa sasa hivi hauchezi Singida.
ingawaje sasa hivi hauchezwi Singida, hauchezwi na mvua.
Kwa hiyo Singida watakuwa wanaingia kwenye mchezo wanakumbuka kabisa kilichotokea. Nakumbuka walipoteza kwa goli 2-0 wakiwa na hivyo ilikuwa pressure kubwa sana kwao, kwa sababu nakumbuka pia msimu uliopita Singida hawakuwa katika mazingira mazuri sana, ingawa walibaki kwenye ligi kuu, lakini walikuwa nao pia walikuwa hawaeleweki
Una shauku ya kuiona Polisi ikipata ushindi ugenini dhidi ya Mtibwa?
Ndio hicho kitu nataka nifike. Kuna timu mbili bwana, Polisi na Namungo. Yaani mtego wao
Wamekuwa wababe sana nyumbani.
nyumbani.
mtego wao ukifika kwao utakufa tu kivyovyote vile.
Na nikwambie Namungo wamepita juu wakati wanakwenda ukanda ziwa.
Eh bwana. Nafikiri jinsi gani wanapania kupata pointi za wewe. Unajua nilikuwa nazungumza na kiongozi wa Namungo asubuhi. Nikamwambia ligi ni marathon. Ukiangalia kuna mechi 38, 19 nyumbani, 19 away.
Ugenini.
Kwa hiyo hakuna namna mnaweza mkafanya vizuri kwenye ligi kwa mikakati yenu ya kushinda tu nyumbani. Lazima muanze kujifikirisha na mjitie hasira ya kuokota points away. Hizi points za away ndizo zinakwenda kuwatofautisha nyinyi na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri hata hii kupanda pipa ni miongoni mwa mipango ambayo wanajua tufike kule tukiwa tumerelax ili waweze kucheza mchezo mzuri wapate matokeo. Kwa hiyo ni plani ambazo nafikiri hii mimi naziangalia kwa karibu sana Polisi na Namungo zikiwa away zinakwenda kuproduce kitu gani. Kwa hiyo weekend hii walitoa sare lakini hawapati nani,
Japo Polisi ugenini hawajafungwa, walitoa sare na Yanga. Kuna kutoa sare ugenini na kutoa sare ugenini dhidi ya Yanga.
of course Polisi, yani Polisi ukiwatazama vizuri wakiwa nyumbani kwao ni timu hatari zaidi pengine wakiwa away. Hii mechi ya Dar es Salaam ambayo walipata sare ya goli 3-3 kutoka Yanga, of course Yanga haikuwa haijakaa vizuri bado. Walicheza vizuri Polisi, lakini ukitazama vizuri ile mechi, usema uchambue vizuri, unalaumu Polisi kwa Yanga kufanya ile comeback kwa sababu hawakuweza kujipanga vizuri kuwazuia Yanga wasiweze kurudi. Lakini wakiwa nyumbani kwao hii game na Singida Kama unazungumza na Ramadhani Swanzulimo atakwambia pressure ambayo alipigwa na Polisi pale Ushirika. Yaani timu ambayo ikiwa nyumbani inakuongezea ushindani maradufu kuliko ikiwa away. Kwa hiyo unaweza ukaona approach ya Kagera ni kwenda kupiga watu away, lakini Namungo na Polisi mkakati wao unaacha point nyumbani.
nyumbani Japokuwa wote wana michezo 19 ya kujidai, kwa sababu kama unaamua kushinda ugenini kutupu utashinda michezo 19, ukiamua kushinda nyumbani kutupu utashinda michezo 19. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyokwenda kuwa. Nikwambie tu kwamba Jumapili hii katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo wa kimataifa, Yanga dhidi ya Pyramids kutoka kule nchini Misri. Lakini juma hili kama kawaida michezo ya VPL inaendelea. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Ali Kamwe na Michael Johnson Nguli. Shukran kwa wewe ambao umetega sikio na jicho lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho hivi sasa. Bye bye.